Na kwingineko, mtazamaji, ni kwa kituo cha shirika la IGAD cha kubashiri kuhusu hali ya anga kimeonya kwamba eneo la mashariki ya Afrika kinakabiliwa ama linakabiliwa na msimu mwingine wa kukosa mvua ya kutosha. Katibu mkuu wa IGAD Dr. Workneh Gebeyehu alisema kuwa kutokana na ukosefu wa mvua, nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia zinakabiliwa na kiangazi cha muda mrefu.
Wanasayansi wa masuala ya hali ya anga wameonya kwamba huenda kusiwe na mvua ya kutosha katika msimu ulioko wa mvua ya masika. Wanasema kuwa hali hiyo inatokana na kiwango cha chini cha shinikizo kwenye sehemu ya kusini na kiwango cha juu cha shinikizo kwenye sehemu ya kaskazini, hali ambayo imechelewesha mkondo wa upepo kuelekea upande wa kaskazini na kuanzishwa kwa eneo la kuwezesha mvua kunyesha.
Already 15.5 to 16 million of our sisters and brothers are in need of immediate food assistance due to this drought. This is 6 to 6.5 million in Ethiopia, 3.5 million in Kenya, and 6 million in Somalia.
Mkurugenzi mkuu wa IGAD Daktari Workneh Gebeyehu anaonya kwamba huenda kukatokea janga kutokana na kiangazi cha muda mrefu.
Has also led to serve severe shortage in water and pasture, leading to reduced food production, significant losses in livestock and wildlife, as well as raise a resource-based conflict in the region. So we are appealing to the international community, we are appealing to all the partners that this region is also in acute drought that may cause a disaster.
Alisema kwamba jopo kuhusu kuwepo kwa chakula cha kutosha na lishe linaloongozwa kwa pamoja na IGAD na shirika la FAO linakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 29 wanakabiliwa na viwango vya juu vya ukosefu wa chakula cha kutosha kote katika eneo la IGAD, huku akitoa wito wa usaidizi kutoka kwa jamii ya kimataifa.